Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Yes, wana Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tunawaletea michezo ambayo imejiri kwa muda huu, yani kwamba viwanjani sasa tunaenda na wewe, tunakusukuma mpaka viwanjani kuangalia NBC Premier League, ligi ambayo inaendelea na imeendelea katika viwanja vya Arusha na viwanja kutoka huko Mbeya City wakimwalika Azam. Okay, tukianza na mpira wa Azam na Mbeya City ni kwamba Mbeya City wamejitahidi leo kutoa suluhu ya kutofungana na Azam. Azam walialikwa na Mbeya City, Mbeya City wakoma kumwanya Wanyampala, wamejitahidi kuwazuia Azam kutopata pointi mbele yao, maana Mbeya City walikuwa ni timu ambayo inasuasua katika ligi kuu ya msimu huu na ilionekana kwamba wapo chini kabisa pale katika msimamo wa ligi, lakini kwa sasa inaonekana kwamba Mbeya City imekuja vizuri na kuja vizuri zaidi ni pale walipomzuia Azam wasipate pointi tatu. Kumbuka kwamba Azam wametoa draw mbili mfululizo, ambayo ya kwanza ndio ile ambayo wametoa na Simba Football Club katika uwanja wa kwao wakiwa wenyeji nyumbani kwao pale Azam Chamazi Complex, ambako mpaka sasa hivi Simba Football Club wakilia na draw ile waliotoa na Azam kwamba refa aliwanyonga. Yes. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Fabidigo TV, na pia usisahau kulike, kucomment hapo chini na kuweza kushare habari zetu. Aendelea habari tunavyokuletea. Baada ya Azam na Mbeya City kutoa draw, inaonekana kwamba ligi imekuwa na mvuto katika mvuto wake, mvuto wa aina yake, kwamba Azam Football Club imeweza kutoa draw ya pili. Sio kwamba wamependa Azam kutoa draw ya pili, ni kwa sababu tu ya ligi yetu imekuwa ni ya tano Afrika, kwamba kila timu inajipanga inavyoenda kwenye uwanja wa michezo, yani uwanja wa kucheza mpira, yani kwamba uwanjani wanajiandaa ili waweze kuvuna pointi tatu. Hakuna timu inayoingia na matokeo uwanjani. Kwa kusema kweli, timu sasa hivi ndogo hizi zinaonyesha ushindani mkubwa, kwa sababu Azam wamecheza mpira mwingi, walitawala mpira mwingi, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba Azam wameonekana kwamba Mbeya City walikuja kiwanaume na wamedhihirisha hilo baada ya kutoa sare ya kutofungana. Na Mbeya City waliheshimu Azam kwa sababu walikuwa wanachezea sana nyuma, yani kwamba ilikuwa ni timu ya pili uwanjani, yani kwamba Azam walikuwa ni watu ambao wanashambulia muda wote, lakini mwisho wa siku Mbeya City wakafanikiwa kuvuna pointi moja mbele ya matajiri wa Dar es Salaam ambao wanaitwa Azam, wazee wa chocolate, wazee wa ukwaju. Kwa hiyo basi wanaonekana kwamba Azam wametoa draw ya pili, na draw ya pili imewafanya wabakie nafasi ile ile wakiwa nafasi ya tatu, ambapo wanafuatiwa kwa Simba na Simba ikiwa nafasi ile ile ikifuatiwa kwa Yanga Football Club katika msimamo wa ligi tatu bora, tukiwaambia hivyo. Okay. Baada ya kuona kwamba Azam wametoa draw, tukihamia uwanja wa Arusha kule jijini Arusha, mnyama Simba Football Club, Simba Sport Club walialikwa na TRA United. TRA wakusanya mapato matajiri hao wa Tanzania wanaodai kodi. TRA wameweza kuwavimbia Simba Football Club kwa mechi kama hiyo, wameweza kuwavimbia Simba kwa kutoa sare nao ya kutofungana goli yani 0-0. Basi kama wayafungana ni 0-0, inaonekana kwamba TRA United wamekaza msuli baada ya kuonekana ni wanyonge kwa muda mwingi kwa Simba Football Club. Kwa hiyo basi kama ni michezo imekuwa hivyo, tunaangalia kwamba ligi kuu ya Tanzania kama nilivyokuambia mwanzoni kwenye mchezo wa Azam na Azam Football Club na timu inayoitwa Timu inayoitwa Mbeya City. Tumekwambia kwamba sasa hivi sasa ligi yetu inapendeza, inavutia, kwamba timu kubwa zinakuwa hazitoki na matokeo, haziingii na matokeo uwanjani, kwa hiyo zinaenda kupambana. Mimi nimependa kuona Mbeya City wanakaza msuli kwa Azam na Simba pia wamekaziwa msuli na TRA. Mchezo wa TRA na Simba Football Club ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao timu ya Mbeya ya Simba Football Club ilijitahidi kutafuta nafasi nyingi ili waweze kuwafunga au kupata pointi tatu au kutoka na pointi tatu, lakini hawakufanikiwa kwa sababu TRA walikuwa wanacheza mpira kama wa Mbeya City wakiwa wanapoteza muda, lakini pia wakiwa wanacheza mpira wa kushtukiza, yani wakianzia nyuma, na pia pale mpira ukiwa unasimama wenyewe walikuwa wanapoteza muda kwa kutotaka kuanzisha mpira haraka, kiasi kwamba mpaka walipata kadi nyekundu, walifanya rafu sana mwishoni kabisa dakika 70 ya dakika 80 na walipata kadi nyekundu. Huyu jamaa anaitwa Nouma aliyetoka Simba Football Club akimfanyia rafu mchezaji wa Simba na akipewa kadi nyekundu na akipelekwa nje kabisa dakika ya 82, ambapo huyo Nouma akatolewa, na baada ya kutolewa Simba wakaendelea kupeleka mashambulizi makali ambayo yaliweza kuwasumbua au TRA United na kuonekana kwamba TRA wamejikita ili kuweza kutunza heshima yao, maana walikuwa ni wateja wa Simba Football Club kwa muda mrefu. Baada ya Simba kutoa sare, tumeenda zaidi hadi kwa wasemaji wa Simba Football Club sana, tukimsemea Ahmed Ally. Ahmed Ally akisema bado ubingwa unaendelea, mbio za ubingwa zinaendelea, kwamba hajakata tamaa na kukata tamaa katika maisha ni kitu kibaya. Wanaamini kwamba kama wao wamepoteza, nao pia wenzetu watakuja kupoteza, na kama mpira utaendelea kuwa hivi, timu kucheza mpira kama hivi, hawatasita kuongea kwa sababu ligi itakuwa inapendeza. Ila kama hizi timu zinacheza kwenye timu moja tu, basi ligi itaendelea kuwa mbovu, kama alivyoongea Ahmed Ally. Nasi pia wachambuzi wa Fabidigo TV na BM Zakaria TV tunaongea kwamba timu bado, mechi bado inaendelea, mechi bado inaendelea, mechi bado inaendelea, yani ligi inaendelea, kwamba mzunguko wa pili haujaisha. Kwa hiyo basi wale wapenzi mpira, wapenzi kandanda, wapenzi wa mpira, tunakwambia kwamba habari ndio kama hivyo. Michezo ya leo tumekwambia, na msimamo wa ligi kuu unaendelea kuwa vile vile, wa kwanza ataendelea kuwa ni Yanga, wa pili ni Simba, wa tatu ni Azam, na tumetoa tatu bora kwa sasa hivi. Sasa kipindi kinachokuja tutakwambia kuhusu jinsi gani ligi inaendelea na jinsi gani msimamo unaendelea. Kwa vile tumetumia muda mchache sana kwa takwimu tulizokuwa nazo sasa hivi, tumeona tuishie hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV katika batani yako ya chini hapo, wewe uwe ni mtu wa kwanza kupata habari zetu au updating zetu pale ambapo tunakuwa tunazituma. Kwa hiyo basi tunakushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuendelea kudhamini channel hizi, ukiwa ni mtu kama muhimu sana katika maisha yetu, nasi tukikuona wewe muhimu, tukikuletea kila siku habari zile ambazo zinatakiwa tukuletee. Asante sana, asante sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.